Hakuna mtu ambaye anaweza kubali, awe Mkristo, awe Muislamu, awe yule mtu ambaye hata amini Mungu, hawezi kubali kwamba kiongozi auawe kwa sababu anazuiliwa kwenda kuzungumza katika mkutano wa hadhara. Wakipanga vile mkutano wa leo utakuwa utafanyika. Na tumepata screenshots kwa mtandao wa simu ambao zinaonyesha kwamba yenye imefanyika leo ilipangwa jana. For that reason, mimi kama kiongozi wa jamii hapa, I am demanding the following. The security team, starting from the assistant chief to the chief to the policeman mpaka mkubwa wa polisi yule mama anaitwa Joyce, wote waandikishe statement kuhusu mkutano wa jana na ni kwa nini leo wakati maneno iliharibika the police stood there watching without taking action. Wale vijana ambao tuko na picha zao katika hii msukumo wakimpiga mheshimiwa na baadaye kumdunga kisu, hao vijana must be arrested now. I demand as the Senator of Kakamega and as a Luhya leader that member of parliament of Khwisero is no longer honorable, he must be arrested. Aseka, sasa wewe sio ndugu yetu. Aseka, sasa wewe sio mheshimiwa. Wewe ni mtu ambaye uko na damu mikononi mwako. Ni lazima vyombo vyetu vya usalama vihakikisha kwamba Aseka ameshikwa, ndio utulivu ipatikane katika hii kijiji na jamii ya Khwisero. Yenye anafanya kiasi ya kwamba kijana ameshinda kura katika mahakama, tena ndio huyu anaenda high court, sijui anaenda wapi. I want to call the people upon the people of Khwisero. Mimi kama jirani wenu Mwidakho ninajivunia Maloba kwa sababu Maloba ndio amechukua Waidakho wa Kisa East akawaweka pamoja na Wakisa wa Kisa East wanaishi vizuri sana. Tulipoandika kwamba mtu akiua mtu lazima apewe haki ya kupewa bond. Mambo ya mtu muuaji kupewa bond imefanya wauaji wamepata maringo, mtu anaona nitakudunga, nitakuua, mali yangu itanitoa. I am one of the members of parliament and I hope soon Mheshimiwa Kanoti will join us in parliament tuhakikishe kwamba, and I want to appeal to all members of parliament from Kakamega and all members of parliament from the Mulembe Nation, wote tukuja hapa tukashifu hii kitendo, tuambie polisi kwamba Aseka must personally be held responsible for the death of Mheshimiwa.
Aseka, Dika Aseka, ule kijana anaitwa Mido, yule mtu ambaye anaitwa Likoe, tunataka polisi wawashike wawekwe ndani ya moja. CS Joyce ambaye tumefukuza pale kwa mochari anakuja kufanya investigation. Anafanya investigation gani na yeye amekuwa pale Maloba akiuawa? Mkutano ambao umeua Maloba umefanyika jana kwa polisi pamoja na Aseka na hawa maskari wanajua kile ambacho kilikuwa kinapangwa. Wamekuja hapa kama vijana wanasimamiwa. Sijaona, nimesikia kwamba Dika Aseka anapiga Maloba ngumi, watu wakiangalia. Huyu kijana mwingine anadungana kisu, maskari wanaangalia. Tunataka serikali yetu kupitia polisi wa Kakamega led by Mr. Chacha of the Criminal Investigation. Hatutaki polisi wa Khwisero kuhusika na investigation ya Maloba. Maskari ambao watafanya investigation watoke headquarters Kakamega, na pia hapa maskari wa Khwisero wote. Bwana Khalwale, wewe ni mtu ambaye uko kwa serikali ndani, ambia rais wetu hao maskari wa Khwisero hatutaki hata mmoja, wote waondolewe.
Tumekuja kuambia familia pole na hata kukashifu kitendo ambacho kimeweza kutendeka. Maana kitendo ambacho kimetendeka kinamaanisha kwamba hata hatuna askari, kwa sababu hao magoons wenye mheshimiwa anatembea nao amewaachilia namna gani mpaka wanaumiza mheshimiwa na mikononi mwao maaskari wanaona.
Lakini kifo yake imekuwa kibaya sana. Zaidi sisi MCA tulipoteza mwenzetu akakufa, tena tumepoteza huyu, na usinika kabisa, roho zetu ziko na shida, lakini tunaomba Mungu atupe nguvu.
Tunataka majibu kutoka kwa serikali kupitia kifo cha ndugu yetu Mheshimiwa Maloba. Jambo la pili, mheshimiwa mwenyewe alituambia ya kwamba maisha yake iko hatarini hapa Khwisero. So Kama kiongozi amechaguliwa na wananchi, nani wengine mnapanga kumwangamiza kwa nini? Mimi kama MC watu wa Lushia Lubinu ninaomba kwamba serikali wafanye uchunguzi na tunataka majibu katika assembly ya Kakamega.
Tuna uchungu mtu ambaye ni mheshimiwa kuuawa wakati kuna polisi. Polisi wako hapo, OCS ako hapo, lakini mtu anauawa. Kwani polisi hawezi angalia maslahi ya watu wao? Hata sio tu kwa sababu ni mheshimiwa. Kama mheshimiwa anaweza uawa katika hali kama hii, wewe mwananchi wa kawaida, maisha yako iko hatari gani? Hiyo mambo imetuhuzunisha, nayo serikali lazima ichukue hatua ya haraka, ijulikane huu ndugu yetu ameuawa kwa nini. Na hata kama wewe ni mheshimiwa, wewe unaitwa mheshimiwa kama waheshimiwa wengine, kwa nini unatembea na watu ambao ni wauaji? Kwa nini unakaa na watu ambao wanawinda wengine na wewe umechaguliwa kama ule ambaye amechaguliwa?
Chief Mkugu alisema familia ya kina Maloba kama ni familia yetu haifai kuongoza. Maloba si mtu wa kufanya nini? Wa kuongoza. Speech ya pili ikakuwa kwa mheshimiwa, akasema atadili na Maloba mpaka dakika ya mwisho. Sasa kidogo tunaenda nyumbani, mabiduki inalia. Sisi tulitorokea kwa njia ya msituni, tukafika nyumbani, hatujafika tukasikia Maloba ameaga.
Ujumbe ninaopata ni kwamba kulikuwa na majibizano kati ya Mheshimiwa Maloba ambaye si kwa maneno bali kwa vitendo, ambapo watu wake Mheshimiwa Aseka walipata kumshambulia Mheshimiwa Maloba na kisha wakamdunga kisu. Na ni katika ile hali ya kupelekwa hospitalini na kufika hospitalini kule Mbale ndipo alipata kuaga. Huo ndio ujumbe ambao tufikia, na kwa sasa tunaambiwa mwili uko Mbale Hospital mochari, tunangojea pengine utahamishwa baadaye kuelekea kule Kakamega. Nitasema ya kwamba in Khwisero constituency we are unfortunate that the police have been sandwiched, police have been bought, we don't have security. If possible, the commissioner for police can do something about Khwisero because wote wanahusika na mambo ya MP Aseka. So kitu itendeke kwa sababu hatuna usalama, hatuna amani.
Na nikamuuliza mheshimiwa, vipi? Nimeenda nimepita kwa barabara hapa, tairi zimechomwa na kuna bango zimeangishwa pale kwa njia. Ukawea kwa hiyo kitu ambayo nakwambia, tumekuwa namna hivyo. Hapo tukapata vijana wa Khwisero hao sasa wameweka kadi katika hiyo msikiti. Driver wa mheshimiwa alikuwa ameketi kule karibu na tingatinga huko opposite huko, nao walikuwa huko. Yeye kutoka aende kwao, hapo penye mkutano ilikuwa inafanyikia ni nyumbani familia moja. Ile ambayo niliona hao watu, kitu ya kwanza, harakati ya huyu ndugu yangu driver kwenda kukata barabara aende nyumbani, tuliona sarakasi. Timu ya Aseka ndio imejaribu kuwa mheshimiwa wangu. Mimi ndio nasema mimi ndio mchakazi wa kwake na hao watu wote baba yani mbola habere ndio unaona. Bantu bose bepata be stage ya Khwisero wananijua mimi. Walikuwa kama watu wangapi hivi? Around they were more than 40. So by very sober. Bana emini je kuchocha majembe ndi mbano. Sasa kisu ndio niliona ikidunga mheshimiwa life. Ya pili nikaiepa wakati nilimpiga gumbo huyo ndugu yangu kama amechiepa, nikampiga gumbo hivi kumshtua.
Kama kawaida, hii ni area ya mheshimiwa, lazima mheshimiwa aende hapo akaribishe huyo Aseka kwa mkutano wake. Lakini punde si punde, wakati mheshimiwa alikuwa anaingia kwa hiyo boma, na tukaanza kurudishwa nyuma na wale makundi wale Aseka alikuwa amehaya wakuja pale. Tuliposonga kidogo tukikaribia karibu na msikiti, hao makundi wakakuwa karibu 40 wakatukujia. Sasa mimi na huyu mwenzangu, mimi nilishika mheshimiwa hivi kumrudisha nyuma, nikapigwa swap mbili nikaanguka chini. Nikapigwa ngumi nyingine moja nikaanguka. Sasa nilipoamuka nilikuta sasa wamesharukia, wakati nimeachia mheshimiwa nafasi kidogo, wameruka kwa huyu. Huyo kijana akachomoa kisu na akadunga mheshimiwa hapo kwa mkono ya kushoto hapo kwa roho. Na mheshimiwa akaanza kubleed. Tukaanza kumbeba kutoka hapo kumfikisha kwa barabara, ndio tukamweka kwa pikipiki hadi Mbale. Kisu alidungwa hapo kwa roho kwa mkono ya kushoto. Wao walikuwa wanasema mheshimiwa asijaribu kuingia kwa hiyo mkutano ya Aseka. Na wakati mheshimiwa alisema mimi nitakosaje kuingia kwa mkutano ya MP wangu, wakamwambia no, huruhusiwi kuingia.
Sasa katika ile hali ya kusukuma tukapikwa swap, mheshimiwa akataimiwa, ndio mmoja mmoja akanispika swap nikaanguka chini. Akampiga ngumi tena nikaanguka. Sasa ndio wakaruka kwa huyu mwenzangu, ndio wakapata nafasi ya kudunga sasa mheshimiwa kisu. Sisi hatukuwa tumefika pale mahali hiyo mkutano ya Seke ilikuwa, tulikuwa bado tuko njiani tukielekea kwa hiyo boma. Yes.
Mheshimiwa ni mtoto wangu. Nilikuwa nimeenda shambani. Vile nilikuwa shambani, mke mwenzangu akanipigia simu akasema Steven amekufa. Nikatoka kwa shamba nikaja hapa nyumbani. Nikahakikisha kweli mtoto wangu ameenda. Na nimesikia huzuni zaidi. Nimesikia huzuni. Ameniambia wamemtunga kisu. Hata sijui ni watu gani ambao wamemtunga kisu. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Tena Mungu mwenyewe ndiye atapigana hiyo vita ya Naamani. Vile tulikuwa kwa matanga, nikasikia spika ya watu vile walizungumza. Nikamwambia mke wake, ile spika ambayo nimesikia kwa matanga sio nzuri. Inatakikana umwambie bwana yako afanye nini? Awe chonjo. Hata akitembea, atembea anajua akona madui. Sasa mheshimiwa ndiye amefanya mtoto wangu akafa. Kwa maana asingekuja, asingekufa. Kwa maana si alikuwa anaenda kwa mkutano, na asingekosa kwenda kwa mkutano aingize mheshimiwa. Lazima muingize ndio mheshimiwa afanye nini? Atubie.
Watu wamepita kwangu na pikipiki wengi, wana shout, wanaambia vijana tumemalizana huko, pigieni Kanoti kura. Simu I mean. Pigieni Kanoti simu akuje, ndio tunangojea kura. Watu waje watafute kura kwa njia mzuri. Ukipata upate, ukikosa wewe ngojea kesho. Sisi ni kama Aseka ameweka askari wa Khwisero kwa mfuko. Hawezi. Mimi ile maneno nimeona kwangu watu kuna vijana wanakuja kila saa na pikipiki wanakuja mpaka kwa boma. Wanataka wanatu threaten. Ukipeleka polisi kwa OCPD anasema wewe peleka kwa mtoto yako huko juu. Hatujui ni sisi hatuna uwezo. Sisi tumefanya kwa serikali, tulikuwa naenda transfer. Hata OCPD mmoja tu huyu anafanya nini hapa kwa Khwisero kila saa? Mambo election iliisha, watu waende. Hatuwezi kuishi kwa kuogopa. Tumechoka na watu wetu wanapigwa na wawa na wanasema Aseka yuko. Asema atakuja kutoa pesa. Na mtu anauawa ukiona. And Makiu MCA is not a very junior person. Ni mtu ambaye anaheshimiwa na watu. Ambaye hata ukimgusa unataka ushikwe useme kwa nini unagusa yeye. Lakini wana wanapiga yeye na wakiona. Na polisi wako pale. Fununu tunasikia Aseka walikuwa wameenda mpaka Kakamega, wamesema kesi ipelekwe wapi? Siaya. Unasikia why? Kwa nini? Aseka yeye alishinda kura tukakubali. Na hata kama sijui alipatiwa ama hakupatiwa, we don't want to know that. Lakini kama huyu Maloba alipita kura, mbona wasimwachie hata?
Tunatafutwa na watu mbalimbali na wanatembea na marungu tu kwa mapikipiki hadharani, ni kama wanahinda kitu ya kuua. Vile kijana huyo ndiye alikuwa na Maloba pamoja, wawili nyuma, wawili mbele, askari, na huyu mtu mwenye kisu ako katikati ya hao askari. Sio ilikuwa plan? Kama ningekuwa na uwezo, hawa polisi wote wangekuwa reshuffled na watolewe Khwisero kwa kila mtaa. Aseka upande huu wa Kisa East tunaona kama yeye ndio mchochezi wa watu kupigana ama kurushana. Mimi nasema nikijua hata usiku wa leo watanifamia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.